Sisi hapo ukaifuatilia, ukafuatilia maoni ya wanangenga, na muhimu katika hayo pia fahamu kuwa ngenga ni maoni binafsi ya wanangenga.
Mm.
Sisi tunayafikisha kwako tu, na wewe pia unakuwa na nafasi ya kutoa maoni yako kwenye ngenga za siasa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube.
Msituhusishe.
Lakini ukiona inakukereketa sana, unataka na wewe uje, basi unaweza,
Mm. Afu comment ya kusema yani nyie asikiza.
sio sisi, na wewe njoo.
Yeye.
Na wewe unaweza ukamtafuta Samson Charles kwenye mitandao huko au katu DM EastAfricaRadio, tukakuona pale, tukakuita na wewe pia tukakupa mwanangenga mwenzako, ukapiga naye ngenga za siasa, mkatoa maoni yenu yakaenda mjini ili muweze kuwa miongoni mwa watu waliotoa ngenga za siasa, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Samson Charles huyu hapa na ngenga za siasa. Tukirudi yako mengi ya kuzungumza, wala usiondoke. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Kisa Daniel yuko hapa, yupo pia Godfrey Mchungu na wengine wote ambao unawasikia.
Niko hapa.
Karibu.
Asante.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa. Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa zinaendelea kusonga tena hii leo kutoka pale ambapo tumeishia, na tunakwenda kuangazia kwamba hivi wote wanaochukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali hususan ubunge ambazo zinaendelea kurimdima sasa hivi, je, ni kweli wanataka kuwatumikia wananchi ama kuna vinginevyo? Yuko hapa mwananchi mpiga kura Jerome Isaka akipiga ngenga za siasa na kada wa CCM Nathan.
Kwa hiyo mimi yani sio kwamba kutia nia nikikosa nitarudi bushi.
Sasa hoja ya huyu mwananchi, anaona kuna maprofesa wanaacha kufundisha wanaenda kwenye ubunge, wananchi huyu na
Mimi hoja yangu ya msingi ni
Yes.
wengine, anaona kuna watu wanaacha kazi zao.
Tunaona.
Sasa wanakuwa na hizo kwamba, alafu sasa nikwambie kitu Nathan, kuna taarifa huku chini chini zinakuja juu ya marupurupu ya wabunge, japokuwa hizo taarifa hazikanushi kwamba mishahara mara imepanda mara milioni 18, mara kufika milioni 20, mara posho tunasikia zimepanda, tunasikia sikia, lakini sijasikia Mheshimiwa Spika akikanusha.
Yes.
Inasemekana hizo inavyosemekana ndizo zinazowavutia nyinyi kuchukua fomu kwa wingi.
Hapana, mshahara wa mbunge, japokuwa mimi sio mbunge wala sio msemaji wa bunge wala sio mtu yeyote.
Ujue mimi nataka ndugu mtangazaji, ngoja ngoja ngoja. Huyu lengo lake la kwenda bungeni, lengo lake la kwenda kutia nini ili aende bungeni ni kwanza ajinufaishe yeye na familia yake kwanza, jambo la kwanza.
Umethibitishaje Jerome?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu yeye yuko hapa.
Kwa nini? Nataka niseme hivi, baadhi ya wabunge na mimi na muda mrefu sana.
Anasema ana muda mrefu Dar es Salaam.
Mimi na miaka 21 Dar es Salaam. Niko Dar es Salaam. Ambaye Dar es Salaam ambaye ina wilaya 5. Unajua Tanzania ina square mita za mraba ziko 947,300. Nchi mzima.
Ndio.
Ambaye kuna kata 3390. Manispaa ziko 79, ambaye juzi Kibaha imepatikana kwa manispaa mwaka huu. Ambaye kuna wilaya 139. Ukiziangalia baadhi ya majimbo, ndugu mtangazaji, kwamba fanya research siku moja kuweza kutembelea katika mikoa kadhaa. Usiangalie Dar es Salaam, usiangalie Masaki, usiangalie Mikocheni, usiangalie Msasani. Maisha wanaishi maisha magumu sana. Kiongozi anatakiwa kiongozi wawe na kwanza kuna aina 5 za viongozi ambao kama mimi mpiga kura nawataka. Mtu wa kwanza, watu walio na uwezo. Kiongozi ambaye namhitaji mimi. Jambo la pili, kiongozi ambaye namhitaji kwanza, mwenye kumcha Mungu, yani mwenye hofu ya Mungu, kwamba kuna mtawala juu ya yeye. Sifa ya tatu, kwanza kiongozi ambaye namhitaji awe mtu wa kweli. Unaweza kuwa mkweli lakini ukawa sio muwazi. Na unaweza kuwa muwazi lakini ukawa sio mkweli. Kiongozi pia ambaye nataka mimi, sifa nne, wasio na tamaa. Tunaona viongozi wanaenda bungeni hivi sasa wanaenda kuomba ridhaa kwa ajili ya tamaa.
Okay.
Kwa ajili ya tamaa.
Kwa unavyoona.
Labda nimsaidie Jerome kitu kimoja.
Unavyoona. Na kiongozi wa tano, wanayeweza kukasimu mamlaka.
Naomba nikusaidie kitu kimoja.
Na jambo la sita, walio tayari kwa kazi. Mfano, kuna wabunge ambao waliokateuliwa kwa viti maalum kupitia chama fulani. Naweza nikakitaja chama cha Chadema. Chama cha Chadema tumeona kwa vyombo vya habari na viongozi wao waandamizi wanasema kwamba wabunge chama cha Chadema hakijawateua, lakini hatimaye wameenda kuapishwa upenuni mwa bunge. Wabunge wale tunaona leo baadhi ya wabunge wale wanaenda kugombea. Kuna mbunge mmoja ameenda huko Tarime vijijini, kuna mbunge mwingine ameenda Bunda kwenye chama cha hawa.
Kwenye chama cha hawa hapa.
Je, huko maana yake
Chama cha Mapinduzi.
Cha Mapinduzi, chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi, kwamba chama hicho alitoka lini Chadema?
Sio chama changu, ni Chama cha Mapinduzi.
Maana yake angetangaza kwamba mimi nimehama Chadema, maana yake posho ingesishwa, nafasi ya ubunge angeikosa. Lakini maadamu kwamba amefanya kimya kimya na amelindwa, Basi ameenda kuchukua kadi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo wao wanahisi hawa mabwana wanaenda kufuata hizo portion.
Yes, sio lengo kwenda kuwatumikia wananchi.
Umesikia? Msaidie huyu mwananchi.
Mimi nataka nimsaidie Jerome, na Jerome nilichompenda ni mwananchi anayeongea kwa data.
Ana facts, ana facts.
Kitu anachopungukiwa ni kujoin Chama cha Mapinduzi pekee. Sasa nataka nimsaidie jambo moja. Na sisi kweli chama chetu kinahitaji watu kama wewe.
Kama Jerome.
Uje ujifunze uweze kulitumikia taifa letu. Sasa nataka nikusaidie jambo moja Jerome. Uchaguzi ni mchakato, ni kama vazi. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za awali kabisa. Sasa hatuwezi kusema tuvae mkanda kabla ya kuvaa suruali. Ndio mnakotaka kutupeleka huko.
Ha?
Tunataka tuvae kwanza suruali, ikitutosha tunavaa.
Una maana gani bwana?
Ndio sasa ndio mchakato wa kuchukua fomu. Sio kila mtu anayechukua fomu anaweza akapita kwenye hatua zinazofuata, kwa sababu pale tunaenda kuomba ridhaa, sio kugombea. Sasa chama kinapokwenda kukaa na yale majina na kufanya investigation na mambo yote, analysis na kila kitu, na kupima kila kitu kinachohitajika, alafu sasa ndio tunakuja kuleta watu watakao kwenda kupeperusha bendera ya chama ili kuweza kuikimbiza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Samani ni kuingilia. Analysis. Umeongea vizuri Nathan. Umeongea vizuri Nathan. Hofu ya hawa wapiga kura. Wanaona sasa mnataka kuruhusu kila mtu. Yaani ile nyumba ni takatifu.
Hii katiba ya Chama cha
Wewe unasemaje?
Yani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kwanza mimi kama mpiga kura nahitaji kwanza katiba mpya.
Mapinduzi, hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ya mwaka 77.
Hii katiba ina mapungufu.
Mama ameahidi kabla 2030.
Manake kwamba sawa, ni jambo jema, tutashukuru sana endapo jambo la kulifanya, lakini mara nyingi kwamba mama alivyoahidi tunamshukuru sana kwa hilo, lakini alikuwa makamu wa bunge la kutunga katiba ambalo lilikuwa na mwenyekiti akiitwa Samuel Sitta. Najua kwamba nia hiyo anayo. Lakini nataka niweze kuwashauri viongozi ambao wanaenda kugombea sasa. Hii katiba ambayo tulionayo ambayo imefanywa marekebisho mara 14 na mwanasheria mkuu Andrew Chenge akasaini hii katiba. Kwamba kwanza wewe kiongozi ambao unaenda kugombea kwanza jiulize maswali yafuatayo. Kwamba unaenda kutia nia, unaenda kuchukua swali la kwanza ni wapi nataka nitumike kama kiongozi?
Kwa mfano muulize huyu swali. Kwa mfano tuende katika maswali muulize huyu.
Ni wapi nataka nitumike kama kiongozi? Na swali la pili ni uwezo gani wa nini katika eneo hilo?
Okay.
Swali la tatu ni ujuzi gani ninao katika hiyo kazi ambayo unaiomba? Unayo hiyo kazi katika ujuzi wa kuweza kwamba kuja kwenda kutunga sheria, kwenda kuisimamia bunge na kwenda kuikosoa. Tunaona wabunge ambao waliopita ni kazi ya kushangilia tu. Serikali imekiri wao wenyewe kupitia waziri wa fedha.
Bunge halijashangilia peke yake.
Nampongeza sana.
Bunge hili limetunga sheria, ikiwemo sheria za uchaguzi.
Umeona?
Bunge limepitisha sheria mpaka za madini.
Sheria za uchaguzi ambazo tulizonazo bado zina changamoto.
Bunge limetunga kanuni hili. Kwa hiyo tusifanye kwamba kazi ya bunge ni kudebate peke yake.
Kama mimi mpiga kura,
Bunge lina kazi nyingi sana. Soma ibara ya 62 ya katiba.
Ndio.
Bunge lina kazi nyingi sana. Kwa hiyo tusifanye kwamba kazi ya bunge ni kazi moja tu ya kudebate na kujenga hoja. Hiyo ni kazi ya bunge, lakini sio kazi mama.
Kuna hoja hajakujibu. Kuna hoja hajakujibu. Umesema yoyote kwa mujibu wa katiba hii na kanuni za CCM hapa, katiba ya CCM, yoyote anaweza akaja akakontesti na sio kila mtu anapita.
Katika misingi ya Chama cha Mapinduzi tunaamini na falsafa ya chama chetu, kwanza binadamu wote ni sawa.
Inabidi akuelewe kwenye hilo.
Ndio maana sisi tunaitana comrade kwa maana ya ndugu.
Hiyo Chama cha Mapinduzi binadamu sio sawa.
Na tunapokuwa ndani ya chama cha, ndio maana nakwambia hii ni kama dini, inabidi wewe nikuongoe uje huku uelewe, nikufundishe itikadi ya chama ili uelewe kwamba ni kwa nini watu wako Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi haiko usawa, ina changamoto za kubagua.
Kwa hiyo huko tutakuja, hilo ni somo la siku nyingine, nitakupiga itikadi ya chama. Kwa hiyo kwa sasa nataka nimueleweshe ndugu yangu Jerome kwamba tunapokuwa ndani ya chama wote tunakuwa wanachama sawa. Kwa hiyo vile vigezo vilivyowekwa kwenye katiba ya chama na katiba ya jamhuri haviwezi kugongana. Kwa hiyo mtu yote mwenye sifa anakwenda kuchukua fomu. Anapokuchukua fomu anaomba ridhaa ili chama kimpitishe ili aende kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa kuomba ubunge ama udiwani, na badala yake kazi inayofuata ya msingi ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 39.
Sasa no. Sasa no, kabla ya 30 hiyo hayo ni majukumu ya ni sifa za urais, najua usitaki kunipeleka huko.
Ibara 39.
Achana na hiyo, twende kwanza.
Yaani nataka nikizungumza, nimeuliza swali hajanijibu bado.
Ndio tunakwenda huko.
Kwamba ni wapi anataka atumike kama kiongozi.
Tunakuja.
Kuja huko.
Jibu. Twende, hebu twende one to one.
Ni wapi anataka kutumika kama kiongozi? Na swali la pili ni uwezo gani katika eneo hilo ama anataka kutumika kama kiongozi? Na jambo la ni ujuzi gani katika kazi hiyo ambayo ulionayo?
Mpaka uchukue fomu. Aha.
Hatuhitaji kiongozi ambaye kwa kwenda kupiga makofi tu na kusema ongera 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 ongera. Tunapaswa kupongeza pale palipo na ongera. Huduma za kijamii ni hafifu sana. Tunaona hata mifumo ya kiafya pasipo kuhitaji hospitali gani. Mifumo ya kiafya, ninamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania apokee ushauri kwa huduma za kiafya, zina changamoto sana mpaka mtaani.
Unajua Jerome nadhani hakupata fursa ya
Ninampongeza kwa juhudi ambayo anaifanya na kuweza kutoa ruzuku kwa ajili ya kuhudumia huduma za kiafya na kuweza kwa eneo hilo, lakini kuna mapungufu.
Kumbe unampongeza Mheshimiwa Rais. Kumbe unampongeza Mheshimiwa Rais. Kumbe unampongeza Mheshimiwa Rais.
Simkosoi,
Kwa hiyo anafahamu nini kinachofanyika
Msikilize.
simkosoi, simkosoi, bali nataka akafanye maboresho katika huduma za kiafya.
na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndiyo tunakokwenda.
Hebu msikilize mwananchi wako.
Tunakokwenda ni wapi? Mwaka 61 mpaka leo, mimi ningesema tu kwamba serikali ingewaachia wamisionari hospitali zao bado wakaendelea kuzihudumia. Sio hivyo kwamba serikali imeingiza mikono yao katika huduma za hospitali za misionari. Hospitali za misionari, mimi hata kipindi ninasoma shule ya msingi, mimi nazungumza tu shule ya msingi tu, ukiumwa unatibiwa bure. Sababu zile ni kodi zetu, vifaa vinauzwa hospitali ni kodi zetu. Lakini leo kuna changamoto, ukimwona daktari huo na kiasi fulani cha fedha ili umuone. Leo unapaswa uweze kujisajili ili upate huduma za kiafya. Lakini zile kumbuka ni kodi zangu. Mimi kama mwananchi mpiga kura, jitathimini kwamba lini utaanza maandalizi ya kazi hii na nini kinakuzuia na nini ambacho wewe unaweza kuwaendea wananchi kwamba unaomba ridhaa.
Labda nikujibu swali lako.
Mtiania huyu ni mpiga kura tu.
Hospitali ambazo tulizonazo Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaona tu kwamba kiuhalisia amejengwa majengo. Lakini wale watu watoa huduma, kuna mapungufu katika kutoa huduma hizi za kijamii kwa masuala ya kiafya.
Na watu wanachukua fomu tu.
Yaani hatuwezi.
Na watu wanachukua fomu tu.
Hizo zikiwa ni ngenga za siasa zikiishia hapo kwa leo, zitaendelea tena. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka kama unahitaji kushiriki ngenga za siasa, karibu sana pale inbox kwangu Facebook na Instagram, nitafute kwa jina la Samson Charles, niwekee namba zako za simu nami nitakutafuta.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Nimekuona Geoffrey Humba. Aha. Okay, sasa anatoa mchango wake kuhusu mambo ya ubunge. Anasema yani iko hivi, ubunge siku hizi ni ajira, ni super ajira hasa kupitia CCM. Japo hapo wabunge pia wabunge wako wa vyama vingi bungeni. Kwa sababu ipo mbunge wa Chadema, wako wabunge wa ACT, wako wabunge wa CUF. Haya. Lakini anasema ndio maana imeonekana kama kokoro linalovuta vyote, samaki saizi zote, mijoka na kila kitu, nafasi zilizo wazi. Haya, kamaliza hivyo mjadala wake. Lakini Innocent Lazaro amempongeza sana Mchungu. Aha, anasema ila wa Gen Z watamtoa baba damu, bila shaka wanamzungumzia William Ruto, rais wa Kenya, na namna ambavyo anatakiwa kulishughulikia suala la maandamano au fujo ambazo zimefanyika huko nchini Kenya. Hivi yale ni maandamano au fujo? Mchungu baadaye ataniambia. Nimeona video moja wanabomoa barabara. Moyo ukafanya pa. Barabara imejengwa kwa kodi zao wao wenyewe, kwa fedha zao wenyewe, wamechukua sululu wanaiponda. Wanatakiwa wapite wao wenyewe, lakini ndo mambo haya. Hayo tusiyazungumze sana. Mchungu baadaye akija tutaitazama pia hiyo kwa uchache baadaye. Anasema kutoka 92.1 Nyegezi Mwanza, anasikiliza vizuri kabisa Supa Breakfast ya EastAfricaRadio. Anasema hawa Chauma hawa sijui nguvu wanaitoa wapi. Mimi mwenyewe Mbogo nauliza, Mbogo dereva bajaji, mimi na wewe tuko kwenye mstari mmoja tu tunajiuliza mimi na wewe hivyo hivyo. Lakini pia nilimuuliza katibu mkuu wa chama cha Chauma, Chama cha Ukombozi wa Umma, Salum Mwalimu, akasema hela wanapata kutoka kwa marafiki zao, kwamba chama kina marafiki wengi wako nyuma ya chama, wanakihudumia, wanakitunza na kukilea. Wakitaka hiki wanapata, helikopta wanapata, michango wanapata, nyumba wanapewa. Kwa hiyo kina marafiki hicho chama. Kwa hiyo tuache kujiuliza sana maswali kama ambavyo mimi najiuliza na wewe tunajiuliza. Katibu mkuu mtendaji mkuu wa Chauma Alishasema kwamba wao wana marafiki na hela wanapewa tu kama zawadi, hela na vitu vingine vyote unavyoviona. Mimi naitwa Kisa Daniel, yuko Exaudi Mtei, yuko Geoffrey Mchungu, bado tupo hapa. Tutumie pia ujumbe wako kupitia 0683802966. Tutakaporudi pia tutasoma hizo jumbe zenu. Tunarudi hapa, bado tuko kwenye Super Breakfast.
94.7 94.7.